Taasisi zake kuwa na mabaraza ya wafanyakazi, kwani yanaanzishwa kisheria kwa madhumuni ya kuishauri serikali katika ngazi za idara, taasisi na wizara kuhusu usimamizi wa kazi na rasilimali watu, utekelezaji wa majukumu, kulinda haki na wajibu wa waajiri na wafanyakazi, kutoa ushauri kuhusu kujenga hali bora ya kazi, maslahi ya wafanyakazi na kusimamia haki na ustawi mahali pa kazi. Ndugu mwenyekiti pamoja na wajumbe wa baraza, utumishi wa umma Tanzania kama ulivyokuwa nchi nyingine duniani ni nguzo muhimu katika ujenzi wa taifa. Ujenzi wa taifa unahitaji ushirikishi wa kila mtumishi kwa njia moja ama nyingine. Ushiriki huu ambao unafanywa kwa kupitia taratibu mbalimbali unawezesha upatikanaji wa mawazo, namna ya kuboresha mifumo. Lengo ni kuona kwamba maslahi ya watumishi yanaweza kulindwa. Ndugu mwenyekiti pamoja na wajumbe wa baraza, lengo la kuwa na baraza la wafanyakazi ni kutoa fursa kwa watumishi kupitia wawakilishi wao ambao ni sisi ambao tuko hapa ndani, kujadiliana juu ya masuala mbalimbali ya msingi yanayohusu tija na ufanisi kwa upande mmoja na kwa upande mwingine. Hii ni jambo moja jema kwa sababu utaratibu unashuhudia na kuimarisha ushiriki wa kweli kwa wafanyakazi katika ujenzi wa taifa letu. Hata hivyo, kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza katika mikutano yangu mbalimbali ninapokutana na viongozi na watumishi wa sekta ya maji, ni vyema tukachukua hii kuwa ni fursa ya kujadiliana na kutafakari si maslahi yetu tu, bali utendaji wetu wa kazi wa kila siku na jinsi ya kuboresha zaidi. Hii ni kwa sababu tija na maslahi ni matokeo ya utendaji bora unaolenga kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi, lakini pia kuchangia ongezeko la maslahi bora kwa watumishi na msingi wa mkakati wa kukuza uchumi nchini. Utendaji bora zaidi unaongeza tija, tija ikiongezeka ni rahisi kwa kuongeza maslahi ambayo hatimaye yanawezesha wafanyakazi kuishi katika maisha bora. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, kwa kipindi cha miaka zaidi ya 50 sasa, utumishi wa umma umefanikisha kujenga taifa lenye maendeleo tunayoyaona leo na kuweka msingi wa serikali kukamilisha mipango yake mbalimbali kupitia ilani za chama tawala na mipango mingine ya muda mrefu ya kitaifa. Kwa mfano, tulipopata uhuru na tena kwa kutambua hali halisi ya uduni wa maendeleo tuliyokuwa nayo na pia kwa kuzingatia mfumo duni kwa kiutawala na kiuendeshaji uliokuwepo wakati huo, serikali iliweza kuandaa utumishi ambao uliwezesha kutengeneza kwa mipango mbalimbali ya maendeleo na utoaji bora wa huduma katika jamii. Kwa ninavyofahamu, serikali inaendelea kubadilisha mikakati yake ya maendeleo mara kwa mara ili kukidhi mahitaji ya kimaendeleo na kuweza kuhimili mabadiliko ambayo yanatokea katika nyanja za kimataifa ambayo yanatuhusu. Mabadiliko haya yameweza kufanikishwa na utumishi wa umma.